Ninaumia sana, ninaumia sana maana nchi yetu imezalilika sana.
Na ulimwengu usemi kitu.
Ndiyo.
Hapo inanumiza sana. Inaonyesha kama Wakongomani hawana watetezi sasa.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Karibu kwenye matangazo ya moja kwa moja kutokea hapa Tanganyika TV. Langu jina ni Filisoni Monasi, Profesa Mosi, nikikuhabarisha yote yanayojiri katika dunia hii. Na sitaki nikuache mbali sana wewe mpendwa wa Tanganyika TV. Nataka nikuletee yote ambayo ni mazuri, mabaya mwaka huu, kwani mwaka huu ni wa moto sana kwa Tanganyika TV. Habari zote nzuri utazipata hapa. Na hapa na wazee wangu wana mengi ya kutujuza kuhusiana na hali inayotokea pale nchini DRC na hali inayozidi kuendelea mpaka sasa. Endelea kuwa nasi, tuna mengi mazuri ya kupasha wewe hapo ulipo. Mulumba
Mulumba Hasani, Hasani wa Mulumba Tanda.
Asani ya Mulumba Tanda na kiongozi
Mimi ni Muki Joseph Kibeka.
Joseph. Na wazee wangu, mada ambayo tuko nayo leo ni kuhusiana na hali halisi inayoendelea pale nchini DRC, kwani Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inapitia wakati mgumu sana, hususan mkoa wa Goma ambapo mpaka sasa waasi wa M23 wanaendelea kupeleka hali ngumu sana kwa wenyeji wanaokaa hapo kwenye mkoa wa Goma. Hivi hali hiyo inayotokea hapo nchini DRC kwa upande wako wewe inakukuta kama unaijisikiaje?
Kwa upande wangu mimi kabisa, kama vile mwananchi wa Kongo, hata nikiwa niko katika kambi ya wakimbizi hapa Tanzania, ninaumia sana, ninaumia sana maana nchi yetu imezalilika sana.
Yeah. Ndio.
Ndugu zangu, watoto zangu, mama zangu, yaani tuseme familia yangu inaendelea kuuawa pale Goma kama vile nyama, bila kuwa na mtetezi, bila kuwa na mtu wa kutusikilia huruma. Huzunisha kabisa.
Yeah. Kiongozi wangu, hali inayoendelea pale nchini DRC kwa upande wako wewe inakukuta, yani unajisikiaje hasa?
Mimi kama mimi Mulumba Hasani, kwa upande wangu si mbali sana aliyonitangulia.
Ndio.
Mimi naumia sana, hata mimi naumia sana.
Yeah.
Naumia sana kwa vifo vya Wakongomani vilivyoteketezwa na ulimwengu usemi kitu.
Ndio.
Hapo inanumiza sana. Inaonyesha kama Wakongomani hawana watetezi sasa.
Naweza nikasema tangu uhuru wa mwaka 1960 ambapo DRC ndio ilipata uhuru mpaka sasa hivi amani imekuwa ni ya kusuasua sana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii inaleta picha gani kwa ufasaha na Isa? Inaleta picha gani kwa upande wenu? Kwani mpaka sasa nahisi Kongo haijapata amani ya kutulia, kwa sababu kwamba nchi nzima ina amani. Hiyo inaleta picha gani hasa?
Hiyo picha inayotokea hapo ni picha ya kuonesha kama nani ma opinion international wanaingilia kati katika hiyo matatizo ya kwetu, na ni wenyewe wako chini ya watu wanaotusumbua sisi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tungehitaji sisi, inaweza kuwa kitu ya lazima sisi wananchi, sisi kama vile watoto wa Kongo, wazaliwa wazalendo wa Kongo, tujitetee sisi wenyewe, tusimame na tupiganishe adui kusudi nchi yetu ipate amani, tusiendelee kuzalilika hivi.
Ndio. Ndio. Waasi wa M23 ambao wanasumbua huo mkoa wa Goma wamekuwa na muda mrefu sana wakisumbua nchi ya Kongo, na sio mkoa wa Goma tu, wamesumbua mikoa mingi sana hapo nchini Kongo. Hao waasi wana watu wengine nyuma, aidha wanafanya kazi yao tu ya uasi wakijitegemea kama wao.
Hawa watu kwa majibu yangu, hawa watu ndugu mtangazaji, wana watu wengine nyuma.
Ndio.
Na cha zaidi Wakongomani hawajitambui, pia Waafrika wote hawajitambui.
Ndio.
Kama Kongo, Mungu aliumba Kongo pale kwa niaba gani?
Ndio.
Mungu ana shabaha ya kuumba ile nchi ya Kongo na ile mali yote.
Ndio.
Lakini Waafrika hawajitambui kwa sababu ile mali ya Kongo Mungu alitia pale juu ya kusaidia Waafrika.
Yeah.
Lakini Waafrika wenyewe hawajitambui, wanajiingiza upande wa wale waasi ili kuchafua Kongo. Na siku ambapo Wakongo Waafrika wote watajitambua na Wakongomani watajitambua, vile vita vitaisha.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rais Felix Tshisekedi Antoine amesema kwamba Rais wa Rwanda Paul Kagame amekuwa ni chanzo na mmojawapo wa kuisumbua nchi ile ya Kongo na kuwa nyuma ya wale waasi. Hivi hayo maneno yana ukweli ndani yake, aidha aliyasema tu kama rais wa nchi ya DRC?
Ndio kama vile rais ametoka kusema, kweli yuko ndani, rais wa Rwanda Paul Kagame yuko ndani, na hiyo haiwezi kutufanya kitu sisi. Kama sisi wakongomani wenyewe tunajitambua, tunafungua akili zetu, tusijali pesa kuliko kujali nchi yetu, udongo wetu. Udongo ndio wa maana. Kwa hiyo sisi tukisimama, tukisisimuka, tukifungua akili zetu sisi, hata wa Rwanda ije, hata M23, hata Opinion International ingie chini ya Rwanda, sisi tutapigana, tutashinda hiyo vita ikiwa tunafungua akili zetu, tunajitambua hapa ni kwetu na kila nchi ina mipaka yake. Kwa hiyo tunatakiwa tusimame kidete, tujitambue tuko wapi na nchi yetu iko aje.
Na Rais aiza serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mpaka sasa haijafanya chochote kile aweza kupambana na waasi hao. Hivi kwa nini serikali hiyo ipo kimya?
Cha msingi kilichopo hapo, unaona ndugu zangu watangazaji, Kongo kwanza tuache rais ambaye yuko leo madarakani Felix Tshisekedi.
Ndiyo.
Tuache kwanza huyo. Tangia Mobutu, Kongo nchi, wananchi wa Kongo kazi yao ni kusaliti viongozi wao.
Ndiyo.
Wanapenda kukomoa viongozi wao.
Ndiyo.
Mobutu alimkomoa, aliweka makamanda hapo Kalemi, lakini wao kamanda tena walikuwa nakopelea na nani? Na Wamulele. Ndio wa kwanza. Akaingia Laurent Kabila. Hivyo ingia madarakani, kabla hajaingia aliyomkomoa Mobutu ni nani? Mayele, akaingiza AFDL.
Ndiyo.
Akaingia Laurent Kabila. Laurent akaona kama yeye ameweza. Kilichomtokea naye akapenda atangaza, akapanga programu ya kutangaza watu nchi zote ambazo zilikuja kumsaidia kivita, kumtoa, kumng'oa madarakani Mobutu Sese Seko. Napenda nizirudishe hizi nchi zote na askari wao warudie kwao na mishahara yao nitawapatia. Lakini yeye naye akapanga Jean Pierre Ondekane mipakani Goma, Sud Kivu na Kalemi, akapewa hiyo brigade. Hiyo tokea hapo yeye naye Jean Pierre Ondekane ambaye alipewa achunge mipaka, yeye naye alimsaliti Laurent Kabila. Kwa hiyo sio mshangao Rais Felix Tshisekedi hatuwezi tukamlaumu kwa sababu ndio tabia ya Wakongomani. Kama nilivyosema awali, hawajitambui.
Ndiyo.
Hawajitambui kama nilivyosema mtangulizi wangu hapo, hawajitambui kama nchi ni ya kwao na kwa nini Mungu aliwaachia pale Kongo na shabaha gani ili yeye kuitwa Mkongomani. Hawajitambui. Na hata nani Rais Felix Tshisekedi akachukua maamuzi, watamsaliti na tutapata aibu. Cha msingi kwanza Wakongomani wajitambue kama yule ni rais wao na muhula wake utaisha na mwingine atasimama atakuwa rais wa Kongo naye tumsupport. Kwa hiyo wanasiasa wa Kongo wanasapotiana mkazi, sio kudharaulishiana.
Ndiyo.
Na hiyo Felix Tshisekedi yuko kimya, ana akili nyingi, ameshatambua ile alishaliona.
Ndiyo.
Ndio yuko kimya, usimlaumu.
Na swala la usaliti limeendelea kupamba moto sana hapo nchini DRC na ilikawa ni ngumzo sana na watu wakawa wanaumana meno wao kwa wao kila kukicha. Hivi hayo mambo yanaendelea hapo DRC yanasababishwa na nini hasa?
Ndiyo, kwa mtazamo wangu mambo yanayoendelea hapa kwetu DRC kulingana na ukusaliti, hiyo ni kitu, ni chombo ambacho kilitayarishiwa kabla ya serikali hii ya Mheshimiwa Antoine Tshisekedi kuingia madarakani.
Ndio.
Aliyetangulia ndio serikali ilitayarisha ya mambo. Yaani iliingiza watu wasiokuwa Wakongomani, wanafikiri huyu ni Mkongomani, ni ndugu, hawezi kusaliti nchi. Kumbe si Mkongomani halisi, ni Mkongomani soi-disant Mkongomani, lakini si Mkongomani. Alafu sisi tunategemea yule ni Mkongomani atatutetelea, atatumika kazi kama vile mwananchi, kumbe sivyo.
Ndio.
Alafu tunategemea yeye, ila baadaye yeye ndo anakuja kutusaliti sasa. Alafu watu kama hawa ndo wengi katika serikali hiyo ya Mheshimiwa Tshisekedi, rais wetu tunaye kwa sasa. Watu hao ni wengi sana, wengi katika vitengo vyote vile, kijeshi, sijue usalama, sijue, yani tuseme department zote wamo. Ndio hilo naweza kusema kwa ajili ya usaliti ni wengi, wasaliti ni wengi ambao walitayarishiwa na serikali iliyotangulia kwa ajili ya kufanya hiki tunachokiona leo.
Naweza nikauliza swali lingine ya kwamba nchi ya DRC imekuwa ni nchi ambayo ya kulia kila kukicha na majonzi yakiwa ni mengi sana na kuwapoteza watu ambao hawana hatia. Hiko kimekuwa kimetawala sana katika nchi hiyo ya Kongo. Hivi unahisi kwa upande wako wewe sababu kubwa ya nchi hiyo kuwa na vilio kila kukicha na kuvamiwa ovyo ovyo hivyo, serikali haipo imara, aidha haipo macho au ni vipi hapo?
Kwa jibu langu ambalo kwa jibu kwa hiyo swali, na tu ni makusudio za nchi za kimataifa.
Ndio. Ndio.
Sio Wakongomani, makusudio hilo. Na siku ambayo wataamua Kongo sasa iwe na usalama, itakuwa na usalama. Kinachokosi tena sana ni kuhusu jinsi nilivyosema mbele, wananchi wenyewe walitambua.
Ndio.
Wananchi wa Kongo walitambua, na wengi ni kweli kama nilivyotazama kwa mtazamo wangu, wengi ni kama vile watu ambao waliletwa na masosiete pale zamani, Etat Belge, Masomeki na sosiete zingine, hata watu kutoka nchi za nje wakaingiza Kongo kufanya kazi. Sasa hao watu ndio wanasaliti Kongo zaidi, sio la Kongomani halisi. Na kweli ingekuwa heri tu Kongo ifanye mtazamo fulani, ijikerebeshe. Kongo ijikerebeshe kwa hii hali.
Ndio.
Cha msingi serikali ya Kongo imebadilisha katiba kusema kwamba yoyote ambaye anahusika makundi ya kuua wananchi, huyo hatawajibika kupewa kwenye serikali ambayo itaundwa.
Ndio.
Basi wekwe.
Ndio.
Cha msingi tu Wakongomani hawajitambui na watu wa kimataifa ndio wamevalia njuga hivi vitu, ndio wanatuuisha.
Ndio.
Na tunaona tu Wakongomani wivu kwa mali ambayo tumepewa na Mungu.
Nahisi Umoja wa Mataifa ndio kitengo maalum cha kuitafutia nchi yoyote ile amani, lakini nchi ya DRC imekuwa na ukosefu wa amani kwa muda mrefu sana. Umoja wa Mataifa unachangiza kwa awamu moja aidha nyingine Kongo kukosa amani?
Ndiyo, kwa ngambo yangu kabisa ninakubaliana na hilo. Umoja wa Mataifa unachangiza. Kwa nini niseme hivyo? Sababu wakati Kongo inapopata matatizo hutasikia neno hata moja la Umoja wa Mataifa kuhusu Kongo, kuhusu matatizo yanatokea Kongo. Watu wanauliwa, wanakufa, wanafanywa hivyo hivyo, wanatulia tu kimya kama vile wasikie kitu, kama vile hakuna mtu anayefariki huko.
Ndio.
Lakini ikiwa kwa ngambo ya watu wengine kidogo tu unasikia malalamiko yanaanza. Hey, mnafanya genocide, mmefanya hiki na hiki, yaani sisi si watu, wale ndio watu. Na ndio maana ninakubaliana na hilo wala kusema kwamba Umoja wa Mataifa unachangia huko ndani ya hiyo mauaji.
Unahisi ni kipi kinachoifanya Kongo ikose amani kwa muda usiopungua miaka 20?
Mimi na sitakoma kuliongea, tunakosa amani sababu sisi Wakongomani kwanza, sisi Wakongomani hatujitambui, hatujasafisha akili zetu kujitambua mwananchi ni nani katika nchi yake, na mwananchi anaweza kuishi je katika nchi yake.
Ndio.
Akili yetu inafungana sana. Unapopewa dola 100 unatetemeka, unafikiri unapewa pesa nyingi sana, kumbe hizi sio kitu, haziwezi kukidhi mahitaji yako pamoja na familia. Ni pesa za kukudanganya wewe ili uwape muda wale wabepari waingie ili waje wafanye machafuko katika nchi yetu, watu uwe sisi, watu uwe madada zetu, yani waharibu nchi yetu tu. Ndio hilo. Tusafishe akili zetu. Tukisafisha hata wa Marekani, sijui wa France, tunaposoma historia wakati tulikuwa shuleni wanasema ma Revolution Française ilikuwa ni hivyo hivyo, mauaji sana, Louis XIV kuinua watu nini, lakini watu walisimama, asema haitawezekana, kama ni kumaliza tumalize sisi wote.
Ndio.
Na ile kitu waliposimama wananchi, ile kitendo iliisha, hata yeye rais alishindwa na akabadilisha mfumo. Kwa hiyo na sisi tukisimama kidete kabisa kutetea nchi yetu, sisi kama wazalendo, wale wanaojulikana wazalendo kabisa wa nchi ya Kongo, tukisimama tukijitambua na tukitoa moyo na damu yetu kwa ajili ya nchi yetu, hatutapoteza kitu na tutasimama na tutaokoa nchi yetu.
Ndio. Na hapo nchini DRC mkoa wa Goma kunazidi kufa watu kila kukicha na kila leo. Bila shaka Kongo imepoteza jenerali mkubwa sana ambaye ni Peter Chirimwami. Kwa upande wako taarifa hili kufikaje wewe?
Kwa upande wangu mimi waliokufa ni wengi.
Ndio.
Kabla Chirimwami hajafa kucha kufa milioni 10 ya binadamu. Na Chirimwami kama imekufa ni makosa yake. Ndio wale wasaliti, maana mkongomani halisi hawezi kageuka nchi yake, hawezi kapewa hela akageuka. Maana kuna mfano watu wengi tu ambao tuwezi kuwataja, lakini wanapewa hela lakini wanakataa. Anasimama kidete kutetea nchi yake. Na wote akina Chirimwami ni wale wale wageni.
Ndio.
Na maana Kongo wanaijengea misingi, ulimwengu wanajengea misingi Kongo usitawale mkongomani halisi. Akitawala mkongomani halisi lazima walete vurugu ili yule mkongomani afe, atoke madarakani.
Ndio.
Watie wa kwao wale vibaraka wao ambao ni wageni. Sasa wanatuletea na wale wageni wengine ambao waliingia kwa hii masosiete ambayo nasema mbele. Ndio wale wote wa Chirimwami, wengine wale sio mkongomani halisi Chirimwami.
Yeah.
Na kilicho mpaka Chirimwami ni halali. Waliokufa ni wengi. Haiwezi kuwa sikitiko kwa sababu Chirimwami amekufa. Yaani mbolea na anaongeza mbolea ya Kongo kama wengine walivyokufa na azidi kufa wengine, Goma amekufa wengi. Sasa Chirimwami ni nani? Sasa ni vile yeye ni kiongozi. Anaenda vibaya, lazima aende na maji yako. Ni mbolea ya Kongo.
Na kiongozi nasi Peter Chirimwami General wapo nchi ya DRC amefariki kwa ujinga wake, aidha amefariki ndani ya vita akitaka kuiokoa mkoa wa Goma au
Ndiyo, kulingana na taarifa tulizozipata hapa tulipo kambini kusema kwamba Chirimwami amefariki, na Chirimwami najua alikuwa kamanda wa majeshi na makamanda wa majeshi wakatoa wale maguverneur wa civile wakatoa majeshi.
ndio.
Tukategemea kwamba nchi hivi tumetia majeshi alafu nchi itaongoka. Lakini ubovu wa bahati kusikia kwamba hao hao waliotiliwa na ndio hao hao tena ndio wamekuja kusaliti nchi. Kwa hiyo si vibaya zaidi kuliwa kwake ikiwa alikuwa kweli kweli katika njama za kuuza nchi yetu na kusababisha maafa na majanga mengi katika nchi. Hakuna budi yeye waafe, maana wengi kama vile aliyetangulia anasema waliokufa ni wengi tu Wakongomani, na kama yeye amekufa katika hizo sababu hamna shida, anaenda Mungu ampokee tu, na wengine wale ambao watatumikia nchi wataingia, wataongoza nchi vizuri.
Ndio. Na Umoja wa Afrika upo pirika pirika kuitafutia nchi ya DRC amani, una uhakika na hilo?
Mimi sijaona hakika. Maana nchi zote kama vile SADC Kwanza Afrika Kusini yenyewe ina uwezo wa kupiga pale M23 na kuingia hata Rwanda kutoa ile regime ya Rwanda.
Ndio.
Afrika Kusini tu yenyewe. Angola ina uwezo.
Ndio.
Unasikia? Tanzania ina uwezo wa kupiga Rwanda. Mimi sijaamini hilo. Kama anatafutia mzozo wa Kongo nani suluhisho, sijaamini.
Ndio.
Nitaamini kivitendo.
Asante.
Sio kwa maneno tu. Wamekutana Dar es Salaam na kula hela yao eti wamevalia njuga masuala ya Kongo. Tutakufa na wenyewe ndio wachangia hilo hilo. Naona kama upande wangu hata SADC yenyewe imeshanunuliwa na Marekani na Umoja Mataifa ili kukomoa komoa Kongomani kwa tu hela tu ni avantire.
Ndio.
Na ikiwa ni kweli wamesimama kidete na amechukua msimamo wa kutetea Kongomani wasio na kufa kufa tena kama ilivyo kufa awali, tutaona kwa vitendo. Lakini tangia sasa mimi Mulu Mbasani sijaamini.
Ndio.
Mimi mzaliwa wa Fizi sijaamini hilo.
Naam, asante sana.
Nashukuru sana.
Asante ndugu mtazamaji, na umeyasikia vyema hisia za watu ambao ni wameguswa na jambo linaloendelea hapo nchini DRC, hasa mkoa wa Goma, kushindikiza kwa Rais Felix Tshisekedi Antoine akiongea kwamba Rais wa Rwanda Paul Kagame amekuwa na msaada mkubwa kwa waasi wa M23, na wao wamesema ni wazi kabisa na ni ukweli kwamba Rais wa Rwanda amekuwa akiongea moja kwa moja hizo akiwasaidia waasi wa M23 moja kwa moja katika swala nzima la kuikosesha nchi ya DRC amani. Ndugu yangu ulikuwa na mwanasi Profesa Amos, bila kusahau tuna masikitiko makubwa sana Tanganyika TV. Tumempoteza mtu ambaye ni kiongozi mkubwa Kimba, amefia hapo Uingereza. Hayo ni masikitiko ambayo pia Tanganyika TV tunalia pamoja na mashabiki wote. Asante.